Ashbal Karama, kisha Ustadh Hamza atamalizia inshallah taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekusanyika katika hauli ya kumkumbuka Sheikh Muhammad Al-Hadi bin Qadhi bin Muhammad bin Qadhi bin Sheikh Muhammad Al-Hadi al-Mulaqab bi Sheikh Nur Chande, ambao lakabu yake inakwenda mpaka kwa Sheikh Muhiddin Al-Arabi, na ikitoka hapo nasaba yake yaenda mpaka kwa Abdullah bin Hatim ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mimi sitoeleza manaqib ya babu yetu baada ya kwamba niliposikia katika baadhi ya wanafunzi wake Sheikh Ashbal Karama, Sheikh Abdurrazaq, hawa walimfahamu vizuri mzee wetu na walikaa na wao na walistafidi mengi kutoka kwake. Bila shaka pengine kuna mengi ambayo kwamba wao wayajua, labda hata mimi siyajui. Kwa hivyo hii itakuwa ni nafasi yao. Mimi langu ni moja kuzungumza. Inna lillahi ibadan idha nadharta ilayhim dallaka haluhum ila azamatillah. Mwenyezi Mungu katika hii ardhi ana waja wake, idha nadharta ilayhim, ukiwaangalia zile nyuso zao, dallaka haluhum ila azamatillah, pale pale unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kinyume chake kuna watu vile vile katika hii ardhi ukiwaangalia nyuso zao utamkumbuka Ibilisi. Kwa hivyo kuna waja wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi ambayo sisi tunaishi, ukiwaangalia nyuso zao automatically hapo kwa hapo itakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa na watu hao, wa idha nadharu ilaika, sasa wao hao wanapokuangalia wewe, ghasaluka bi anwari absarihim, wanakutwahirisha, wanakuosha kwa zile nuru ziliomo katika nyuso zao. Watu hawa wujudu watu kama hawa tuambiwa idha hadharu almakan, idha hadharu attaru almakan, popote wanapohudhuria basi jalsa kama zile zinapambika, wanapaka manukato. Wujudihim baina nnasi rahma, watu wa aina hii kupatikana huwa ni rehma za Mwenyezi Mungu zinateremka, hata kama hawako, lakini inda dhikri salihina tanzilu rahma, sehemu yoyote wakitaja watu wema basi tanzilu rahma, rahma ya Mwenyezi Mungu huteremka. Na kwa kuwa Mtume Muhammad ametuambia kwamba sisi ndiyo mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, na kwa yale tulioshuhudia kwa mema yao twatarajia ya kwamba na wao ilikuwa ni katika watu wema. Kwa hivyo watu kama hii namna hii wanapotajwa katika jalsa kama hizi, Mwenyezi Mungu huteremsha rehma katika sehemu kama hizi. Hawa ni katika watu wema. Huyu tulimkusanyikia hapa, mmoja katika sifa ambayo kwamba naweza kuisema siwezi kutahammal, na hii iwe ni nasaha kwangu au ni wasia kwangu na kwa wote wanafunzi wenzangu mlioko hapa, ni sifa ya tawadhu. Ilikuwa ana sifa ya tawadhu huyu ambaye kwamba leo tumemkusanyikia katika hauli kama hii, miongoni mwa sifa zake kubwa alizonazo, na ndiyo Mwenyezi Mungu alimnyanyua daraja yake, ni sifa ya tawadhu. Leo tawadhu hakuna. Leo imekuwa sisi ilmu tulizonao imekuwa ni nau'u min atakabbur, mtu kujiona umri wake, mtu kujiona ilmu yake, tayari imekuwa ni nau'u min atakabbur. Tawadhu imekosekana. Na utakuta masala ya ilmu, ukiangalia hadithi zilizofungamana na masala ya ilmu, hata Imamu Nawawi ameziingiza katika babu tawadhu. Mmoja katika tawadhu ambao niliiona mimi, nakumbuka haswa babu yangu Sheikh Muhammad Al-Hadi ilikuwa kinambia nimchukulie kile kikapu tukienda sokoni kwenda kununua tomato, viazi, maembe, nadhani tunafahamiana vizuri. Sasa hebu tujiulize sasa, mimi hapa ninaizungumza mimi, ndugu yangu Hamza yuko hapa na wengine hapa ambao tuko hapa, kwa nafasi zetu Hizi ndogo tulizo nazo, je, tunao tawadhu hiyo? Mtu aende kununua tomato na viazi, shekhe mzima bana, uko sokoni hununua viazi na tomato. Lakini angalia tawadhu ya mwanachuoni huyo ambaye ni Allama Almujahidul Kabir, hakujali umri wake wala ilmu yake alionayo, ilikuwa akienda sokoni yeye mwenyewe kununua ni viazi, ni tomato, ni nini. Yote haya si tulimshuhudia. Hii ni katika tawadhu kubwa alionayo. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, yoyote anayekuwa na sifa ya tawadhu Mwenyezi Mungu humnyanyua. Mimi nasaha yangu kwa familia ya Sheikh Muhammad al-Hadi, kwa wanafunzi wa Sheikh Muhammad al-Hadi na kwa wale wapenzi wa Sheikh Muhammad al-Hadi, nasaha yangu ya mwisho, uchukue hii hadithi ya Mtume ambayo yeye ndo aloifanyia kazi, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hii hadithi ya Mtume ndiyo nasaha yangu kwa wote, tuishike hadithi hii kwa sababu yeye aliishika hadithi kama hii, akaitumikia hadithi kama hii, maisha yake yote yalikuwa katika nini? Makarim al-akhlaq. Hii ndiyo nasaha yangu ambayo kwamba ilikuwa nimependa niizungumze. Inshallah sitaki nizungumze sana, khairul kalami ma qalla wa dalla.